Swali la watu wengi ambao wanatufuatilia wana Fuse 96 Link na watu wa Bongo Plus ambao wanajiuliza sana nalo ni kwamba tulipoona mashirikiano kati ya Urusi na China wakati mgogoro huu ukiendelea, majadiliano, mazungumzo yakiendelea, tukaona wakishiriki katika kufanya mazoezi na vingi kama hizo. Wako wapi mpaka sasa hivi? Kwanza watu wanajiuliza.
Sawa. Hiyo ina engo tatu. Ya kwanza, hichi ni kitu ambacho wanatakiwa waelewe, na sijui kwa nini watu wanapata wakati mgumu kuelewa. Wanadhani China na Urusi ni kama kampuni ya ulinzi, kwamba ukivamiwa inatakiwa ije kulinde. Hali nani haiko hivyo, mpaka muwe mna kitu kinaitwa Mutual Defense Pact, kwamba akishambuliwa mmoja wengine wanakuja kumsaidia, na hii ndo Article 5 kwenye NATO, an attack on one is an attack on all. Hiyo ndo Mutual Defense Pact ambayo Mrusi anayo kati yake yeye na North Korea. Ndo maana majeshi yalivyoingia Kursk nchini Urusi ya Ukraine, North Korea alipeleka majeshi yake pale zaidi ya watu 12,000. Sawa. Leo hii North Korea ikivamiwa, ndo utaona sasa Urusi anaingia kujibu mapigo, au iwapo itatokea wito rasmi, njoo utusaidie, kama alichokifanya Assad mwaka 2016 kwa kuialika Urusi iende kuwasaidia dhidi ya magaidi waliotaka kuipindua Syria mwaka 2016, na actually walikuwa wamechukua 50%, ilikuwa bado kidogo tu waiangushe. Kwa hiyo China na Urusi sio kampuni ya ulinzi kwamba kazi yao ni kwenda ukivamiwa unabonyeza alamu wanakuja, unashangaa gari ziko hapo na ngazi zao zile na ving'ora vyao. Hapana, kuna strategic military cooperation.
Kinawaka.
Watakusaidia vifaa, watakusaidia training, watakusaidia intelijensia, ila ni wajibu wako wewe kujilinda mwenyewe. Kwa hicho ni kitu ambacho nataka watu wajue. Same thing kwa Venezuela, walimpa vifaa, wakampa intelijensia na training na vitu kama hivyo. Tutaelezea kama najua kuna swali litaibuka kama ni hivyo ilikuwaje wamefanikiwa. Kwa Venezuela kitu kimoja tunatakiwa wajue, vitu ambavyo alivihitaji kutoka kwa Mchina na Mrusi alivipata: air defense system, radars, kama ni ndege na vifaa vingine. Ila sasa kama wewe mwenyewe watu wako wanakusaliti ndani kwa ndani, uwezi ukaenda kumlaumu mtu ambaye anakusaidia. Umeelewa? Kwa sababu ilifanyika sabotage ya ndani kwa ndani Venezuela, wenyewe kwa wenyewe walizima zile rada, wenyewe kwa wenyewe walizi sabotage wenyewe, na wenyewe kwa wenyewe ndo walimchomesha kwamba Maduro yuko sehemu gani, wakaenda kumkamatisha. Umeelewa? Kwa hiyo hicho ni kitu wanataka. Kwa hiyo hata upewe silaha kiasi gani, kama ndani yako unawasaliti ni kazi bure. Hiyo ya kwanza. Kwa unapokuja kwa Iran, wamempa vitu vyote ambavyo anahitaji, air defense system, teknolojia na vifaa vingine ambavyo anavihitaji. Sasa kuna kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa wajue. Kuna kitu kinaitwa reaction time. Una air defense system zako, una rada na kila kitu, simply because unazo hizi hai kuguarantee effectiveness ya ile. Kuna kitu kinaitwa reaction time. Siamini kwamba kwenye mashambulizi yale ndege ziliingia mpaka ndani ya Iran. Naamini kwamba na mashambulizi mengi yalitokea around Iraq na hizi nchi zingine kwenye mpaka. Kuna silaha zinaitwa standoff offensive weapon. Standoff ni pale ambapo unashambulia nje ya eneo la hatari. Kwenye ndege wana air to air ambazo zinaitwa BVR, Beyond Visual Range, ambazo Mrusi na Mchina wanazo ambazo zina zaidi ya kilomita 200 mpaka 250. Yani hata sehemu ambayo macho haiwezi kuona. Wana standoff offensive weapon Marekani na Mwisraeli ambazo zina uwezo wa kushambulia nje ya mpaka wa Iran. Sasa kudetect ni kitu kimoja kwamba tumegundua. Kuna kitu cha pili ambayo stage ya pili ambayo ni kutrack.
Unatakiwa kushagundua uweze kuitrack, ulock ili interceptor iweze kuja kui neutralize hii. Hiyo ni ya pili. Kuna kudetect ni ya kwanza, ya pili kuna kutrack, alafu ya tatu, which is very important, na hapa ndo maana Putin alikuwa mkali zilivyowekwa Patriot system Poland ni, na ndo maana hata Ulaya wamekuwa na kiwewe baada ya Mrusi kulaunch Oreshnik, kwa sababu inapunguza kitu kinaitwa reaction time.
Reaction time.
Reaction time ni muda ambao una detect, una track, alafu unajibu. Sasa hii window inapokuwa ni ndogo, ni ngumu sana kuweza kuintercept. Unaweza ukajikuta una dakika 3, 5, 10 ambazo zinaweza zisitosheleze wewe kuzintercept zile.
Ndio ile niona Belarusi ni wapi ile zilizidiwa zikaharibika nani wakati Iran inashambulia kuelekea mabomu yake Israel, kuna taifa lilikuwa linazuia hapa katikati, si ilikuwa ni nchi gani ile?
Yes.
Baadaye ziliharibika.
Nani, kulikuwa kuna Jordan na nchi zingine.
Yeah. Jordan, yes, ziliharibika. Yeah.
Sasa hapa ndo utakuja kugundua kwamba udhaifu wa air defense system za Muisraeli, kwa sababu reaction time anayo ya kutosha, tracking time anayo ya kutosha, tracking capability anayo ya kutosha, kwa sababu hizi nchi za Kiarabu wana THAAD pamoja na Patriot pamoja na radar system za kuweza kudetect na kutrack. Jordan wanazo, Israeli tena wanazo. Muda ambao inachukua Shahidi zinachukua karibia masaa 5 kutoka Iran mpaka zifike Israeli. Iwapo huo muda wote unao na distance yote unayo na muda wa kutrack unayo, lakini bado zinafanikiwa, basi defense system yako ni ya dhaifu sana. Na nilishasema kwamba tu ile sijui Arrow pamoja na David Sling na kipindi kile Iron Dome, nikasema hizi ni dhaifu kwa sababu zimetestiwa dhidi ya makombora ya sukari ya kutoka Hamas kipindi kile, lakini sasa wamekutana na watu ambao wana capability, uwezo wao umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo tunaporudi huku, unaweza ukawa na defensive systems, lakini kama reaction time yako ni ndogo, uwezo wako wa kudetect ni mdogo. Hata air to air missiles, iwapo watakuwa wako karibu sana, ikishutiwa, kuna muda mchache sana ambao wewe unakuruhusu kumanuva, kuikwepa ile. Ikiwa ni ndogo, probability ya hit inakuwa ni kubwa sana. Na hicho watu ambao wanaweza wakasema mifumo ya ulinzi ya Iran ni dhaifu, tuchukulie tukasema ndio, lakini nimekutolea scenario ya kwamba iwapo mashambulizi yatafanyika nje ya ardhi ya Iran, mipaka ya Iran, lakini karibu, reaction time inakuwa ni ndogo. Na vile vile wana kitu ambacho kinaitwa stealth cruise missiles, ni mizinga, let's say kama Scalp zile, Storm Shadow, ni stealth, ni makombora ambayo pia kudetect kwake ni kugumu, sawa. Reaction time inakuwa ni ndogo, lakini ukiangalia reaction time ambayo anayo Marekani katika hizi base zake, Marekani Iran ameweza kushambulia with pinpoint accuracy base za Marekani katika maeneo hayo. Nikuulize tu wewe kwa akili yako, unaamini nani ambaye ana air defense system bora kati ya Iran na Marekani?
Marekani.
Marekani. Sasa kama unaamini hivyo, lakini bado mashambulizi yameweza kupenya,
Nimeuliza hilo swali pia jana, kuna mtu nilimuuliza, yeah.
umeelewa? Kwa hiyo utaelewa kwamba simply because una air defense system haitoshelezi wewe kufanya interception.
Technical na ujuzi pia.
Yes, kuna tunahitaji, jina linanitoka, kuna vipengele kadhaa ambavyo iwapo vitafanikiwa utavipata vile vipengele, interception yako itakuwa ina accuracy nzuri, na iwapo havito align, interception yako itakuwa ni dhaifu. Kwa hiyo kama huku anasema kwamba zile vifaa ni dhaifu, basi tuseme same thing, kuna THAAD ambazo ziko pale, kuna Patriot ambazo ziko pale, kuna Aegis ambazo ziko pale na vifaa vingine ambavyo za interception. Ila sasa offensive kama nilivyokuambia inaonyesha kwa sababu distance ya kutoka Iran tangia yale makombora yanarushwa mpaka yanafika huku ni kubwa zaidi.
na ni mbali zaidi na wana muda zaidi wa kuweza kudetect, kutrack pamoja na kuintercept. Lakini kama wameshindwa, inamaanisha vitu viwili: defense system zao ni dhaifu, lakini offensive capability ya Iran iko very lethal na iko very effective. Na Iran recently alipewa satellite system mpya za Mchina ambazo ziko very accurate na ziko very effective na ni ngumu kuzijam. Ndo maana accuracy yake imeonekana. Unajua alichokifanya Marekani kwa Venezuela vilimkwaza sana Mchina. Mchina amewekeza sana kwa Muiran this time. Sio kwamba yeye ameenda kupigana, ila amemuongezea capability.
Na kuvipima vifaa vyake pia vikitumika vinakuwaje?
Sasa hiyo ni moja, lakini nataka mimi napenda tuende kwa facts and logic. Nataka nikuoneshe kitu wanaita accuracy ya hali ya juu kiasi gani ambayo Iran amekuwa nayo. Unaona hii USMST Combat Support Ship hit by imeshambuliwa ya Marekani. Hii ni siku ile nikwambia wana kila aina ya defensive system walizonazo ikiwemo CISW, a close in weapon system, sawa, lakini bado wamefanikiwa kuishambulia. Nataka nikuoneshe, unaona hii hapa, hii ni rada ya Marekani kwenye Qatar. Rada hii kazi yake ni kudetect incoming threats, lakini imepigwa. Angalia accuracy ni juu kiasi gani, umeona eh? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vimemuongezea capability na hivi vita sio vita vya offense, sio vita vya defense. Nani ambaye ana defense nzuri? Defense ina umuhimu sana. Hivi vita ni nani ambaye ana uwezo wa kuhimili mashambulizi, sawa? Hivi vita vitaamuliwa kati ya Iran na Israel na Marekani. Nani ana uwezo wa kuhimili madhara makubwa na mashambulizi makubwa dhidi yake, ndo atakaibuka mshindi. Na ninakwambia kabisa Iran uwezo huo wa kwake wa kuhimili ni mkubwa zaidi kushinda hawa.
Kushinda hawa.
Yes.
Na kwa hiyo wale wanajiuliza kwamba kuhusu
Kwa hiyo ngoja nimalizie, nikwambie na engo tatu. Nadhani nimetaja mbili. Engo ya tatu, pia hizi ni fursa za kila mtu kuangalia capability ya mwenzie. Kwa hiyo mnaposhambuliana mnaangalia, ha, mwenzangu ana offensive capability hii au anashambulia kutoka eneo fulani, mwenzangu ana defensive capability hii, anashambulia kutoka maeneo fulani. Inasaidia kwa sababu ya kufine tune war plans ya hivi vitu. Na ila iwapo Iran itaanguka, tuchukulie Israel na Marekani wamefanikiwa, wameiangusha Iran, uongozi ambao wa Islamic Republic ya Iran nani, China na Urusi watadhoofika sana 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 kwa sababu ya umuhimu wa Iran. Na hii ni kitu ambacho nimeshakielezea huko nyuma, ikiwepo zile trade routes na vitu kama hivyo.
Ulizungumza watu.
Na
Na kwa hiyo wale walikuwa wanajiuliza kwamba defense system ambayo Urusi na China wameitoa kwa Irani ndo vile ipo, kwa hiyo ni wao sasa Irani kuzitumia.
kutumia, kuna hiyo nimekwambia reaction time, nimekwambia kuna detection ni kitu kimoja, tracking ni kitu kingine, interception ni kitu kingine. Na kuna scenarios nyingi, kuna reaction time, response time, na kwa hiyo kuna lot of mechanism ambazo zinatakiwa ziafikiane ili kuwa na successful or unsuccessful.
Okay. Wasione masnichi kama vile mtandaoni wanavyoeneza watu.
Alafu watu ndio hicho nachoambia, sijui kwa sijui watu wametengenezea vipi kwamba hizi ni kampuni za ulinzi kwamba ikitokea lazima waende wakasaidiane.
Urafiki gani huo?
Hawana hiyo mutual defensive pact. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho natamani watu waelewe. Ingekuwa Iran no, China na Mrusi, no, China na Mrusi, washirika wao hawawapi silaha, hawawapi vifaa, hawawapi capability, hapo tungewaita snitch, kwa sababu hawana makubaliano kwamba ukishambuliwa sisi tuje tupigane vita kwa niaba yako.
Na Irani.
Sawa? Wana kwamba mimi natakiwa nikuwezeshe wewe uweze kujidefend. Hayo ndo makubaliano, kitu ambacho wamekifanya. Sasa kilichobakia ni juu yako.
Ni yako wewe sasa hapo.
Yes. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, Kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.